Wa mwaka 2022. Namba moja, ninyi hapo wawili. Namba moja, Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, kanisa litapokea uamsho wa nguvu ya Roho Mtakatifu na maongezeko yatakuwa ni makubwa ndani ya mwaka wa 2022. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo mwaka huu ni saa ya wewe kuomba sana, ni saa ya wewe kusoma sana, ni saa ya wewe kuhakikisha nguvu ya Mungu inaonekana sana, kwa sababu kanisa litapokea uamsho wa nguvu ya Roho Mtakatifu, uamsho wa nguvu ya Roho Mtakatifu, na maongezeko yatakuwa ni makubwa katika makanisa yote Tanzania na dunia. Unabii wa pili, kuzimu itawasumbua sana sana. Nilitoa jana, nilisema kile kitu ambacho nilikuwa nakiona katika maono, nikasema niliona nyoka, yule nyoka mkubwa, nikawa nimeshika panga nikamkata huku shingo kwa nyuma, akanirukia. Lakini nyoka wakati amenirukia akakosa nguvu, akaanguka chini. Wakati ameanguka chini, nikachukua jiwe nikampiga. Wakati nampiga ile jiwe, yule nyoka akabadilika akawa mwanamke. Nikawa namuuliza Mungu, kwa nini huyu nyoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini huyu nyoka? Na wakati namuuliza Mungu kwamba kwa nini huyu nyoka, akaniambia yule nyoka ulimuona ni roho za kutoka kuzimu zilizotumwa. Nikamwambia na yule mwanamke, akaniambia yule mwanamke ambaye ulimuona baadaye, yule nyoka akabadilika mwanamke, maanake ni vita ambayo inakuja kupigwa kwa ajili ya mwanamke. Nikamwambia Mungu unamaanisha nini? Akaniambia ndani ya mwaka huu 2022 kuzimu itahitaji kiasi kikubwa cha damu, hivyo patakuwa na vifo, kwa sababu kuzimu inahitaji kutoa kafara. Patakuwa na nini? Patakuwa na nini? Na vifo kwa mama wajawazito na watoto wachanga. Yaani mwaka huu vifo vingi vitakuwa vya mama wajawazito na watoto. Na hawa ambao ni manesi, madaktari, kina Matego watatuletea matokeo, mtaona tu vifo vingi vitakavyotokea mwaka huu havitakuwa vifo sijui vya magonjwa, ila vifo vingi vitakuwa ni vya wajawazito na watoto wachanga, na kesi za watoto kufia tumboni, kesi za mimba kuporomoka zitakuwa ni nyingi ndani ya mwaka huu. Kwani kwa sababu kuzimu inainuka ili kutoa kafara kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo unabii ni unabii wa ngapi? Wa pili. Unabii wa tatu ni kwa ajili ya nchi ya Tanzania, na nilisema ni kwa ajili ya mikoa mitatu ndani ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu, yaani miezi mitatu ya kwanza ndani ya Tanzania kwenye mikoa mitatu. Mungu alinionyesha majeshi ya kuzimu, na wakati ninayaona yale majeshi ya kuzimu nikaona yanafukua mvua kubwa sana, nikaona mafuriko, nikaona mafuriko, nikaona watu wanamezwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona watu wanamezwa sana, nikaona mafuriko yanatokea. Na mkoa wa kwanza ambao niliona mafuriko ni Mbeya. Niliona mafuriko Mbeya. Hebu nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa maafa yatakayotokea kwenye mji wa Mbeya kwa jina la Yesu. Amen. Sikiliza, Mbeya niliona miongoni mwa mikoa ambayo mafuriko yalitokea, nyumba zitabomolewa, vitu vya watu havitakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkoa wa pili niliona Ruvuma. Ruvuma ni mkoa wa pili ambao niliona pia mafuriko yanatokea ndani ya mwaka huu. Mkoa wa tatu ndani ya miezi hii, yani mwaka huu mwanzoni kabisa, mkoa wa tatu niliona Dar es Salaam. Dar es Salaam niliona mpaka vifo vya watu vinatokea, si mafuriko peke yake, ila niliona mpaka vifo vya watu vinafanya nini? Vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye una ndugu ambaye anaishi Dar es Salaam, mtahadharishe habari za kukaa kwenye maeneo ambayo ni mabondeni, atoke. Kwa sababu maeneo Mungu hajasema ni eneo gani, lakini Dar es Salaam mafuriko yatatokea na mtasikia kwenye vyombo vya habari ndani ya miezi mitatu. Mbeya mafuriko yatatokea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. So Ruvuma mafuriko yatatokea, mtasikia kwenye vyombo vya habari. Mtakapoona haya, maana yake mjue Mungu aliamua kutuonesha ili tuweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unabii wa nne ni kwamba Mungu anaachilia neema na mafanikio katika kila eneo. Utafanikiwa mwaka huu. Yaani ni neema. Na ndani ya mwaka wa 2022 sioni vifo vinavyotokana na kafara ulimwenguni havitakuwepo kwa jina la Yesu. Labda Mwenye mtu aamue kutoa kafara ajue, lakini kwa vifo kama jinsi tulivyozoea miaka iliyopita au mwaka huu, mwaka uliopita tulitabiri vifo vya ajabu vya maajali vilikuwa vinatokea sana, ila ndani ya mwaka huu sioni vifo ambavyo ni vya ajabu ajabu. Ukiona kifo kimetokea, sio kifo cha ajabu ajabu, labda yeye mwenyewe amejitakia. Sema amen. Lakini mwaka huu ni mwaka ambao unaenda kufanikiwa, ni mwaka ambao maisha yako yanaenda kuinuka tena. Ni mwaka yani, sikiliza, unajua mimi wanasema kweli, mwaka jana nilizungumza nikasema mwaka ni mgumu sana, nakumbuka eh? Nikasema mwaka ni mgumu sana, lakini katika miaka mepesi 2022 ni mwaka mwepesi sana. Yaani unapotoka hapa, anza tu kufanya kila kitu ukiamini kabisa unafanya nini, unafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka mwepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii wa mwisho ni unabii wa nchi inaitwa Msumbiji, inaitwa Msumbiji. Bwana Yesu asifiwe sana, na inatakiwa tuombe leo kwa ajili ya Msumbiji. Mtaona Mungu alinionyesha, niliona ardhi inatetemeka, nikamwambia Mungu, Mungu akasema ni tetemeko kubwa la ardhi ambalo inaenda kutokea Msumbiji. Mpaka sasa hivi wakati naongea, yani hadi sasa hivi wakati naongea, jana usiku pia wakati naongea, yani katika ulimwengu wa roho ninaletewa picha, ninaona nguzo zinaangukiana sana sana, nguzo za umeme naona zinaangukiana sana, naona maafa makubwa sana kwenye nchi ya Msumbiji. Yaani nchi ya Msumbiji naona maafa makubwa sana, ninaona tetemeko. Kama sio tetemeko, kitakuwa ni kimbunga kikubwa ambacho kitakuja na hali isiyokuwa ya kawaida, hali ambayo itasababisha ardhi kubadilika, hali ambayo itasababisha nguzo hadi nguzo za umeme naona zikianguka Msumbiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumwambie Mungu ainusuru Msumbiji, kwa sababu naona, unajua nabii aliko nabii ni nabii wa dunia. Hiki tunaiona Msumbiji, yaani ni maafa makubwa sana ambayo kama ingetokea Tanzania ingetugharimu miaka 5 kuweza kuitengeneza Dar es Salaam kwa vizuri. Ni maafa makubwa sana ambayo yanaenda kutokea, na naona mpaka nguzo za umeme zinaangukiana sana. Yaani naona vitu vikubwa vinatokea Msumbiji right now, mpaka sasa hivi katika ulimwengu wa roho ninaona nguzo, ninaona vitu vikubwa vinatokea, ninaona vitu vikubwa vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako, naenda omba kwa ajili ya nchi ya Msumbiji. Omba kwa ajili ya nchi ya Msumbiji dakika moja. Mwambie Bwana, zuia kila maafa yatatokea. Ndiyo, hatuwezi kumpinga Yesu, lakini yasitokee kwa ukubwa ambao ninauona hapa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema na Mungu kwa ajili ya Msumbiji. Orabababasakayamamama shatatata lekesekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wa mwisho inabidi tuombe kwa ajili ya Tanzania. Unabii wa mwisho tuombe kwa ajili ya Tanzania. Huu nabii ni wa mwezi wa 11, mwezi wa 11, huu si mwezi wa kwanza, mtakumbuka huu mwezi wa 11. Kama tutaomba kwa ajili ya Tanzania, kuna machafuko yatatokea Tanzania, kuna machafuko yatatokea Tanzania. Ninaona kikundi kikiibuka Tanzania, kikundi cha kigaidi Tanzania, mwezi wa 11, mwezi wa 11, na hii itasababishwa na migogoro mikubwa sana ya kisiasa. Kwa wale watu wa siasa mwe makini. Mwezi wa 11 ninaona kikundi cha kigaidi kikiibuka Tanzania. Kwa ni lazima tuombe juu ya amani ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.